Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado tupo Zawiyani na hapa ndio zawia kuu ya Tariqatul Qadiria, zawia ambayo ilikuwa ikiendeshwa na yeye Sheikh Juma Hassan Mpondo, na hapa mbeleni ninaye ndugu yangu ambaye ni mtu wa familia ndani kabisa kwa Sheikh Juma Hassan Mpondo, na kwa utangulizi tu ataanza kutuambia yeye ni nani kwa Sheikh Juma Hassan Mpondo na alimfahamu vipi Sheikh Juma Hassan Mpondo. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha na kutuwezesha kuzungumza mukhtasar wa historia ya Sheikh Juma Hassan Mpondo rahimahullah, Mungu amrahamu.
Amin.
Sheikh Juma ni mtu wa aina yake. Sheikh Juma ni mtu ambayo alipewa karamati nyingi sana na Mungu wake. Sheikh Juma ni mtu aliyokuwa ni kiigizo chema katika jamii. Sikuona mfano wa Sheikh Juma katika zama hizi tulizokuwa nazo, ila ni wachache sana. Na Sheikh Juma alikuwa ni zaidi ya kiongozi. Alikuwa ni mlezi, si mlezi tu, ni bora ya mlezi. Ni mtu ambaye alikuwa na alaka kubwa sana na jamii na familia na watu wote, Waislamu, Wakristo, Wapagani. Hakuwa ni mtu mbaguzi. Alikuwa akiwaunganisha watu wote kwa ule ubinadamu wao, achana na udini wao. Lakini alitaka watu wote wawe ni kitu kimoja, wapendane, washirikiane. Na katika uongozi wake alikuwa ni kiongozi wa aina ya pekee kabisa. Alikuwa ni shekhe mbunifu wa hali ya juu sana. Miongoni mwa baadhi ya vitu alivyovibuni Shekhe Juma rahimahullah ni ndani ya miezi mitukufu ya Ramadhani iliyoduru katika uhai wake, alivyotazama akaona ni namna gani ataweka hamasa kwa watoto wadogo wawe wanafunga mwezi wa Ramadhani. Na pia kuna baadhi ya wazee walikuwa wanalegalega katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alibuni kila baada ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kugawa zawadi kwa wale watoto waliofunga, ili iwe ni hamasa kwa watoto wengine ndani ya miezi ijayo. Hili si jambo la kawaida, na sijaliona mimi, nimetembea kiasi mikoa mikubwa, lakini sijaona kitu kama hicho. Na ilileta hamasa mpaka kwa baadhi ya wazee pia kujua umuhimu wa kufunga mwezi wa Ramadhani, wale wazee waliokuwa wakilegalega. Lakini tunamwombea Mungu sana amrahamu na tunufaishe kwa baraka zake.
Amin.
Katika vitu ambavyo nimevidiriki mimi kwa Sheikh Juma, mimi nasema alinipenda sana. Alinipenda sana sana sana.
Naweza nikasema hilo na nina uhakika juu ya hilo, kwa sababu safari zake nyingi sana alipokuwa akienda nilikuwa naye nyuma yake. Nikikumbuka siku moja tukiwa Dar es Salaam, tumetoka zetu Magomeni tunaenda Posta. Tumefika Posta mpya, tumeshuka kwenye daladala, akaniambia bana, hembu simama hapa, kuna gorofa. Akaitazama akaniambia, unaona hii gorofa hii? Nikamwambia ndiyo, nimeiona. Akaambia, namuomba Mwenyezi Mungu asinipe duniani gorofa kama hii, akanipe peponi. Hili tukiwa naye wawili ananieleza hilo. Huyu mtu si mtu wa kawaida. Mpaka kufikia kusema jambo kama hilo, ina maana tayari alikisha kinai na maisha ya dunia. Na moja kwa moja akitaraji kwa Mwenyezi Mungu jazaa kutokana na kazi na yale aliyokuwa akiyafanya. Lakini pia siku moja tukiwa Magomeni, alipokuwa akifikia kwa shemeji yake, kuna kazi alinipa. Ile kazi alivyonipa nikiwa naifanya, yeye alikaa kando kando yangu, akaniambia, karibia utapumzika, utaacha kufanya hii kazi. Nilimuuliza shekhe, maneno mimi sijayaelewa. Lakini yeye akanambia, bana, nakwambia hivyo namaanisha kuwa muda si mrefu sana utaacha kunitumikia kama unavyonitumikia. Sikujua nilichoambiwa kwa wakati huo kutokana na akili ndogo niliyokuwa nayo. Lakini kuna mengi sana na isharati nyingi sana ambazo aliniambia na sikuzijua ila baada ya yeye kuondoka ndio nikaja nikazijua. Hata siku ya mwisho kabisa ndio aende katika shughuli iwe ni sababu shughuli hiyo ya yeye kutokuzungumza tena, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tulikuwa naye hapa msikiti wa Taufiki, msikiti wake aliokuwa akiusimamia kuujenga. Alikuwa akisimamia mafundi wakijenga ngazi za kina mama. Kuna mtu akamletea fedha, akamwambia, shekhe, nakupa hizi fedha, si kuwa ni mchango wa msikiti. Hii ni fedha ambayo mimi ninakupa wewe, ni sadaka naitoa mimi kukupa wewe. Kwa hiyo usiingize katika matumizi ya msikiti, ingiza katika matumizi yako. Shekhe alimshukuru sana mtu yule na alimwombea Mungu sana mtu yule. Lakini baada ya hapo akanambia, bana, nimealikwa shughuli. Shughuli yenyewe itaanza majira ya saa 6 ya mchana. Twende nyumbani nikajiandae. Tukatoka pale msikiti wa Mitunduruni kuja nyumbani kwake. Tulivyofika hapo nje mlangoni, akanambia, bana, naomba unitolee kiti nikae kwanza hapa kidogo, kuna jambo nataka nikwambie. Nikamtolea kiti akakaa kiasi cha muda wa dakika 10, 15.
Akaniambia, bana, chukua hii hela niliyopewa, alafu chukua baskeli yangu. Kama tunavyoelewa, shekhe alikuwa anatumia sana baskeli.
Baskeli.
Akanambia, baskeli yangu huwa tunaendesha mimi na wewe. Chukua baskeli, chukua mfuko, hii hela niliyopewa na kukabidhi, nenda ukanunue mchele debe moja kwa bwana mmoja akiitwa Hamadi. Bwana yupo sokoni, soko kuu la Singida mjini. Huu mchele nataka kuandaa shughuli ambayo shughuli hiyo nitaifanya itakuwa ni kubwa kuliko shughuli zote ninazozifanya miaka mingine yote iliyopita. Lakini endapo utawahi, tutafatana mimi na wewe kuelekea kwenye shughuli niliyoalikwa ya harusi. Nikachukua baskeli nikaenda soko kuu la mjini, nikamkuta huyo bwana, nikamwambia shekhe kaniagiza mchele. Yule bwana akanipimia mchele gunia, akanipimia mchele debe moja, akanipa, nikaleta mchele. Lakini nikiwa kule sokoni kulikuwa kuna mzee mmoja akiitwa Mzee Dule, akaniambia, bana, muda kuwa unakwenda Mitunduruni, naomba unipelekee na mimi mzigo wangu nyumbani. Nikachukua ule mzigo nikauleta. Baada ya kuleta, shekhe nilimkuta yuko ndani, lakini nikataka radhi kwa bi mkubwa, nikamwambia nitakie radhi kwa shekhe, kuna sehemu nimeagizwa na sielewi muda wa shekhe ukoje baina ya sasa hivi na muda wa kwenda shughulini. Baada ya hapo basi shekhe akatoka akaenda shughulini, mimi nikapeleka ule mzigo. Nilivyorudi nikaambiwa shekhe tayari amekishatangulia kwenda shughulini. Sasa baada ya hapo tukiwa sisi tumekaa nyumbani, baada ya muda mfupi kupita, kuna wajumbe wakaja wakasema shekhe alikuja shughulini, amekaribishwa kutoa mawaidha, akasimama kutoa mawaidha. Wakati anatoa mawaidha alikuwa anakemea masala mazima ya zinaa, na kipindi kile yalienezwa sana mambo ya makondom mashuleni, yalienezwa sana mkoa wa Singida katika jamii, na yeye takriban mwezi mzima alikuwa anakemea sana masala hayo, na ndiyo kauli yake ya mwisho amefunga akiwa shughulini akikemea masala mazima ya zinaa. Kwa hiyo huo ndio mukhtasar wa shekhe, ni namna gani shekhe alivyokuwa. Kwa lahdha ndogo yako mengi ya kuzungumza, lakini kutokana na hali iliyokuwepo yatoshe haya.
Inshallah, nashukuru. Lakini kama ambavyo umesema ulikuwa karibu na shekhe, shekhe alikuwa na marafiki.
Naam.
Alikuwa na marafiki na marafiki zake tuliona wengine ni watu wakubwa, hata watu wa serikali.
Naam.
Kuna tofauti ambayo tunaiona kati ya wakati wake na wakati wa sasa, kwamba shekhe alifatwa mara nyingi na watu wakubwa na marafiki wakubwa, kwa maana watu wenye vyeo vikubwa vikubwa.
Naam. Naam.
Unafikiri ni kitu gani kilikuwa kinasababisha shekhe afatwe na watu wakubwa ambao leo hii mashekhe wengine ndio wanawafuata? Maanake tuliona mara nyingine bendera za serikali katika magari ya kiserikali. Unaweza kuona gari kama gari ya mkuu wa mkoa na wengineo tulioshuhudia akija. Unafikiri kitu gani ambacho shekhe kilikuwa kwake tofauti na hawa mashehe au aina ya mashehe tuliokuwa nao leo?
Kwanza kabisa ni makarimul akhlaq, ni tabia nzuri aliyokuwa nayo. Shekhe Katika tabia, kwanza kabisa alichukua kwa mzee wake tabia nzuri. Alipata malezi mazuri, malezi bora, sio bora ya malezi, malezi bora. Alafu na yeye binafsi alivyozidi kusoma, ile tabia ikazidi kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo akachanganya ile tabia aliyolelewa na mzee wake na yale aliyojifunza, tabia yake ikawa ni bora bora kabisa, ni tofauti na watu wa sasa hivi. Kwa hiyo kutokana na tabia nzuri aliyokuwa nayo, ile tabia nzuri ilikuwa ni kishawishi kikubwa cha watu kumkimbilia shekhe. Unajua kawaida ya mashekhe walivyo wa sasa hivi, mashekhe wanatakiwa watu wawakimbilie, lakini sasa hivi mashekhe kwanza kabisa.